Hata timu hawana. Naye anasema asante kwa kutolea ufafanuzi, shukrani sana. Sofia Jara anasema haya bwana sawa. Unaitwa Ahmed anasema Hilali. Kandanda inaendelea tena kwa miliki mpira kwa upande wa Al Hilal Omdurman. Tabari tabari kwa uzuri sana mtafuta Abdulrazak anachelewa mpira ule. Wanaondoka sasa Steve Omondi anabeba Omondi kwake Disemba anabeba Disemba anabeba Disemba Kisaka. Anajaribu kutamba Zamari anaambia tuondoke sasa 1 2 3. Philibert Msafiri anasema shukrani sana kwa ufafanuzi mzuri ndugu mtangazaji, karibu sana. Ukiwa na jambo la kutaka kuuliza, uliza, tajibiwa. Wanajaribu kutambaliza mpira kwa uzuri sana kwa anaondoka na mpira sasa. Tusker weka mpira katikati limba. Terene Ocheng. Terene anajaribu kupiga vipasi lakini mbele hakuna mtu. Na moja kwa moja inakuwa ni faida kwa upande wa Al Hilal. Taratibu sana kwenda kuchukua mpira mlinda mlango Mohamed Mustafa. Katika zile dakika 6 za nyongeza, tatu zimekwisha ondoka, zimesalia dakika 3. Tatu zimeondoka, zimesalia dakika 3. Unapigwa ule mpira moja juu juu kabisa tena kwa Tosi. Lakini pia vile vile kwa wale wapenzi wa Simba na Yanga niwakumbushe tu ya kwamba ile vilele vya sikukuu zenu, Simba Day ni tarehe 8, Yanga Day ni tarehe 9. Akina mbele kwa akina kwa akina na kwenda mbele toa vipasi. Jaribu kuacha ule mpira tena kwa bado nafasi kwa bado Al Hilal. Afanya mtu anaangalia tena kwa jaribu kupigwa tena piga tena kule. Haya sasa mkatafute shughuli ya kufanya Tusker. Dakika ya 94 baada ya kuweza kuonyesha kwamba wana ugumu sehemu, baada ya kujinasibu kwamba wanauweza hawa mziki wa Al Hilal, baada ya kuonyesha kwamba wana uwezo wa kuvimba mbele Al Hilal Omdurman, lakini hatimaye dakika za hembelu hembelu wanakubali kupigwa kamba ya pili. Utulivu wa kutosha, iliachiwa voli ile na Salim Adams, na anaweka mpira katika kamba. Salim Adams anawaandikia bao la pili Al Hilal Omdurman. Shughuli yao ni kushinei. Ukisikia unafungwa goli dakika za hembelu hembelu ndio hizi. Al Hilal wanawapiga Tusker chuma ya pili dakika za hembelu hembelu. Salim Adams na anawaambia mwamuzi anasema na mpira umekwisha. Dakika 90 zimetamatika. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Amahoro Stadium hapa Kigali, Rwanda, mchezo wa kundi C, Al Hilal Omdurman finalist wa msimu ulioisha wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Salim Adams ambaye alimpiga mchi wa pili na goli la kwanza ambalo lilifungwa na Kamaradere Mamudu linawafanya Tusker kujiuliza maswali mengi na kumaliza dakika 90 wakiwa wamechoka kweli kweli. Full time Al Hilal Omdurman 2, Tusker FC kutoka Kenya 0. Baadaye majira saa 1 usiku kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Rayon Sports kutoka Rwanda dhidi ya KVZ kutoka Tanzania. Mimi ni Thadei Cosmas, tukutane baadaye majira saa 12 na dakika 45 ambao tutakuwa hapa kwa ajili ya uchambuzi na matangazo ya mchezo kati ya Rayon Sports dhidi ya KVZ.
Shule ya sekondari ya wasichana ya Mtakatifu Martin iliyopo Mbingu, Ifakara, Morogoro ni shule inayomilikiwa na masista wa shirika la upendo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi wa jimbo la Mahenge. Imesajiliwa kwa namba S 4131. Ni shule yenye maktaba nzuri, maabara zipo kwa masomo yote ya sayansi, ina mabweni ya kutosha, iko eneo zuri, tulivu na salama kwa wanafunzi kujisomea. Pia shule ina mhudumu wa afya na ipo karibu sana na kituo cha afya. Inawalea watoto.
Katika maadili mazuri kwa kuzingatia nidhamu bora. Ina viwanja mbalimbali vya michezo. Pia wanafunzi wanafundishwa stadi za kazi. Ina walimu wenye taaluma na bidii katika ufundishaji. Kitaaluma, mwaka 2018 kwa kidato cha nne ilishika nafasi ya pili kiwilaya.